Kama mnavyofahamu, mkoa wa Mbeya una timu zinazoshiriki ligi kuu ziko mbili. Iko timu ya Mbeya Kwanza, iko timu ya Mbeya City. Lakini ziko timu mbili zinashiriki ligi daraja ya kwanza, Ken Gold ya Chunya, lakini iko ya Ihefu kutoka kule Mbarali. Sasa kama mkoa tukakaa tukafikiria jambo moja, tusitegemee wachezaji wa kutoka nje tu ya mkoa. Pengine mliona kipindi cha mwanzo kuna wachezaji walifanya vizuri sana kipindi Mbeya City inapanda daraja. Lakini sambamba na hivyo wako wachezaji wako ndani ya mkoa na nje ya mkoa wetu wa Mbeya. Sasa kama mkoa kwa kushirikiana na wenzangu jiji la Mbeya tumekubaliana tuwe na mashindano maalum ambayo yatashirikisha timu za kutoka halmashauri 8, halmashauri 7 na hapa jiji zitatoka timu 2. Kwa hiyo jumla zitakuwa timu 8. Ligi hiyo itakuwa inaitwa Mbeya Super Cup ambayo itaanza kutimua vumbi tarehe 19 mwezi huu wa 8 viwanja vya Sokoine, na mashindano hayo yataambatana na zawadi mbalimbali. Kama mnavyofahamu, mpira ni hamasa na lazima tupate wachezaji ambao tunaenda kuchezea timu zetu, timu ya Mbeya City, Mbeya Kwanza, Ihefu pamoja na Ken Gold na timu zingine ambazo tunataka zipandishwe ziwe ligi kuu. Sasa kutokana na swala kama hili tumeona tuibue vipaji kwa njia tofauti tofauti. Mwaka huu tutaanza na Mbeya Super Cup. Hiyo Mbeya Super Cup itashirikisha timu kutoka Busokelo, timu kutoka halmashauri ya wilaya ya Chunya na timu nyingine kutoka halmashauri ya Mbarali, halmashauri ya Kyela, Mbeya DC, Mbeya Jiji zitatoka timu mbili, lakini Rungwe itatoka timu moja. Lakini sambamba na hilo kwamba idadi ya washiriki kwenye ligi hiyo, timu zitakuwa katika hizo timu wachezaji watakuwa 25 kila timu na viongozi watano, jumla 240. Lakini zawadi, ziko zawadi ambazo tumeziandaa, lakini hizi zawadi zitaongezeka kwa kushirikiana na wadau. Naamini mshindi wa kwanza zawadi itaongezeka, lakini kwa sasa tutaanza na zawadi ambayo tulitamka hapo mwanzo. Mshindi wa kwanza atapata kikombe na shilingi milioni 1, lakini zawadi hii itaongezeka kwa sababu dhamira yetu zawadi iwe kubwa zaidi ili mashindano yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo kwa sasa tumeanza kutangaza dau la shilingi milioni 1 mshindi wa kwanza, mshindi wa pili 750,000 na mshindi wa tatu atapata shilingi 500,000. Lakini sambamba na hilo, kama mkoa pia tumedhamiria kwamba mashindano haya yatashirikisha kwenye hizo halmashauri, lakini ni imani yetu kwamba mwakani, kwa sababu sasa hivi tumechelewa, usajili unafungwa tarehe 31 nadhani mwezi huu. Kwa ligi hii itaanza tarehe 19 mpaka tarehe 26 hivi tutakuwa tumeshamaliza. Kwa hiyo niwaombe wamiliki wa timu za Mbeya City, Mbeya Kwanza, lakini sambamba na Ken Gold na Ihefu, bila kukosa kwenye mashindano haya kwenye uwanja wa Sokoine. Lazima tuwepo pale tuangalie vipaji vya vijana wetu wa kutoka ndani ya mkoa wetu wa Mbeya ili waweze kusajiliwa kwenye ligi kuu sambamba na wachezaji kutoka nje, lakini kuna wachezaji lazima tuwatoe wa kutoka hapa hapa Mbeya. Mchezaji bora atapata shilingi 100,000, mfungaji bora atapata shilingi 100,000, golikipa bora atapata shilingi 100,000. Lakini sambamba na hivyo kocha bora atapata shilingi 100,000. Lakini kwa timu yenye nidhamu, kama unafahamu mpira bila nidhamu basi hakuna mpira. Ukiona wachezaji wanakuwa wanakosa nidhamu basi ujue hakuna tena, kiwango lazima kishuke. Lakini kuna refa bora, nafahamu kwamba lazima tutoe hamasa kwa marefa wetu, sababu refa akiwa bora maana yake ni kwamba hata mchezo pia unaendelea kuwa bora zaidi.